Imezindua programu tumishi itakayowasaidia watu kupata masomo ya kiroho na maneno ya matumaini, lengo likiwa ni kufanya uinjilisti kupitia teknolojia. Taarifa ya kwake Hussein Karia kutokea Mwanza inatujuza zaidi.
Ni katika uzinduzi wa programu tumishi za One Voice Chat na Click the Hope, yaani Bofya Tumaini, ambapo uzinduzi huu unafanyika katika jimbo la Nyanza Kusini, huku mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Musa Nzumbi ndiye alikuwa mgeni rasmi, na hapa anatoa wito kwa washiriki kusambaza jumbe za matumaini kwa watu waliokata tamaa.
Ninachukua nafasi hii kuwaomba washiriki wetu wote wa South Nyanza Conference mara baada ya kuzindua ratiba hizi sasa za Click the Hope, niwaombe katika mitandao yetu ya kijamii wajikite kwenye hizi program zinazoleta watu kwa Yesu, badala ya kushughulika na mitandao isiyofaa. Ninawaomba kupitia Facebook, YouTube, ninawaomba kupitia Instagram, lakini pia TikTok, ninawaomba kupitia mitandao hiyo, WhatsApp, wahakikishe wana download hizi program tumishi. Sambaza ujumbe huu kama majani, peleka kwenye status.
Naye mkurugenzi wa mawasiliano South Nyanza Conference Musa Mandele anasema programu hizo ni majukwaa ya kiuinjilisti kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Hizi programu tumishi tumezizindua zikiwa kwanza zinalenga kuwa ni platform ambazo tunatamani watu wakiingia humo ndani waweze kupata maudhui ya kanisa letu bila kuchanganya na maudhui mengine. Kwa hiyo ninatoa wito kwenye hizi programu mbili ambazo tumezizindua leo, kila mshiriki wetu hakikisha anaipata, lakini pia anakuwa ni balozi kwa watu wengine kuweza kuzipata, maana mle ndani, kwa mfano Click Hope, ndani yake kuna masomo ya sauti ya unabii. Kwa hiyo utaweza kumsomesha mtu masomo ya sauti ya unabii kwa kushare ile application na kuingia mle ndani kuweza kufanya hizo kazi.
Michael Mibachi ni mtaalamu wa TEHAMA jimboni humo. Hapa anasema wanachotegemea kutoka kwa washiriki ni kusambazwa kwa jumbe za matumaini ili kuwafikia watu wengi zaidi, hasa waliokata tamaa.
Tunachotarajia kwenye programu hii ni kwamba tutaendelea kufikia watu wengi zaidi, tutakuwa na watu wengi ambao tutaendelea kuwagusa kupitia mitandao ya kijamii, na hivyo tunatamani kwamba washiriki na waumini na watu mbalimbali katika kanisa la Adventista wa Sabato wapokee mpango huu na wakaweze kufanyia kazi kwa uzuri.
Je, wadau wa mawasiliano wanasemaje? Hapa Mchungaji Isaac Marimbo na Sosoma Po wanabainisha.
Tunaamini na tunategemea kwamba mahubiri haya yataenda mbali na yatafikia watu wengi. Mimi nitashiriki.
Tutazipokea na tutaziweka kwenye simu zetu ili tuufikie ulimwengu kwa njia ya teknolojia. Kuna kijiji kikubwa sana kiko Facebook, kiko WhatsApp, kiko TikTok, kiko WeChat na programu zingine zote, hata kwenye email zetu.
Hivi ndivyo mpango huu wa Bofya wenye dhamira ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata jumbe mbalimbali za matumaini umezinduliwa katika kanisa la Mwanza Central. Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.